Karibu katika chaneli yako ya AtherTV upate kufahamu listi ya makocha ambao wanakamata mkwanja mrefu zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2020-21. Hapa imekuwekea listi ya makocha wote na mishahara yao, lakini tutaangalia wale ambao wanakamata mkwanja mrefu zaidi kwa kila mwezi. Kocha wa kwanza ni Mbelgiji Sven Vandenbroeck ambaye kichwa chake kwa sasa kimempasuka baada ya kukinoa kikosi chake ambacho wengi wakikiita ni kikosi kipana baada ya kuchezeshwa gwaride na Tanzania Prisons katika uwanja wa Nelson Mandela kwa kufungwa bao 1-0. Sven Vandenbroeck anatajwa kukamata dola za Kimarekani 9,000 ambazo ni sawa na milioni 20.5 kwa pesa za Kitanzania kwa kila mwezi. Huyo ni Sven Vandenbroeck ambaye ananoa kikosi cha mabingwa watetezi Simba Sports Club. Kocha wa pili ni Cedric Kaze. Huyu anakinoa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kukamata ushindi wake wa pili, huku wa kwanza akiupata mbele ya Polisi Tanzania kwa kuwabamiza goli 1-0, na sasa akiuchukua ushindi wake wa pili pale Mwanza katika uwanja CCM Kirumba baada ya kuwapiga KMC goli 2-1. Cedric Kaze anatajwa kukamata mkwanja ambao ni dola 7,800 ambazo ni sawa na shilingi milioni 18 za Kitanzania kwa kila mwezi. Kocha mwingine ni ARISTICA CIOABA. Kocha huyu raia wa Romania ambaye kwa sasa kasi yake imeonekana huku akikinoa kikosi cha Azam FC ambao wengine wakiita matajiri wa jiji. ARISTICA CIOABA anatajwa kukamata dola za Kimarekani 9,000 ambazo ni sawa na milioni 20.7 kwa kila mwezi. Kocha mwingine ni Mbwana Makata. Huyu ni Mtanzania na kocha wa Dodoma Jiji ambaye mpaka sasa ikiwa ni raundi ya 7 akiwa nafasi ya 5 na pointi zake 12, anatajwa kukamata mkwanja wa milioni 2 kwa kila mwezi. Kocha mwingine ni Khalid Adam. Kocha huyu mzawa mwenye mikwara mingi akiwa kazini pale Mwadui, kwa mwezi inatajwa anakamata kitita cha shilingi milioni 1.8. Kocha mwingine ni kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime. Yeye anatajwa anakamata kitita cha shilingi milioni 3 kwa kila mwezi, na jina lake wakati fulani limekuwa likitajwa katika rada za kuwaniwa na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kama kocha msaidizi. Lakini kocha mwingine ni kocha wa Gwambina FC Fulgence Novatus ambaye kwa sasa anakamata kitita cha shilingi milioni 2 kila mwezi, huku akikinoa kikosi hicho cha Gwambina ambaye amekitoa katika ligi daraja la kwanza na sasa anapambana ndani ya ligi kuu Tanzania Bara. Kocha mwingine ni Amri Saidi. Licha ya kwamba mwendo wake ulikuwa wa kusuasua ndani ya Mbeya City, yeye maskani yake ni Mbeya, huku akitumia uwanja wa Sokoine kabla ya kufutwa kazi Oktoba 20. Inaelezwa alikuwa anavuta mkwanja wa milioni 4 kwa kila mwezi. Kocha mwingine ni Abdalla Mohamed Bares. Huyu ni kocha wa JKT Tanzania ambapo mambo kwake sio mazuri baada ya timu kuwa na matokeo yasiyofurahisha, lakini inatajwa kila mwisho wa mwezi jamaa anakamata mkwanja wa milioni 3.5. Kocha mwingine ni Charles Boniface Mkwasa, miongoni mwa wazao ambao wanaofahamu vyema mpira wa Bongo na uzoefu ukiwa unawabeba. Aliibukia Ruvu Shooting baada ya kumalizana na Yanga. Si haba anatajwa kuwa kila mwisho wa mwezi anakamata mkwanja wa milioni 3 kila mwezi, huku akikinoa kikosi hicho cha Ruvu Shooting. Kocha mwingine ni Habib Kiondo akikinoa kikosi cha KMC. Wana Kino Boys walianza kwa kasi isiyokuwa ya kawaida na waliweza kuongoza ligi kwenye raundi 3 za mwanzo. Kwa sasa wanatafuta kurudi kwenye ramani licha ya mapato yao kuwa kidogo. Habib Kiondo inatajwa akikamata kitita cha shilingi milioni 3.5 kila mwezi. Kocha mwingine ni Hitimana Thierry. Ana kazi kubwa ya kukipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa kwa kuwa timu yake Namungo inashiriki michuano ya kombe la shirikisho, lakini inatajwa kila mwezi akikamata mkwanja wa milioni 3.5. Kocha mwingine ni Salum Mayanga, wengine wakimuita Mwili Jumba. Simba wanamjua alichowafanya uwanja wa Nelson Mandela baada ya timu yake ya Prison kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Aliweza pia kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Salum Mayanga anatajwa kukamata kitita cha shilingi milioni 2.5 kwa kila mwezi.
Kocha mwingine ni Zuber Katwila, alikuwa ndani ya Mtibwa Sugar, sasa yupo ndani ya FFC na inatajwa kuwa anavuta mkwanja wa milioni 2 kila mwezi, na mchezo wake wa kwanza akiwa benchi alipokea kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Azam FC. Kocha mwingine ni Malale 50, yupo kwa sasa ndani ya Polisi Tanzania baada ya kufutwa kazi kwenye timu yake ya zamani ya Ndanda FC, akiwa bado na maumivu ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya Yanga ya Cedric Kaze uwanja wa Uhuru. Anatajwa kuvuta kiasi cha shilingi milioni 2 kwa kila mwezi. Kocha mwingine ni Vincent Barnabas, kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar ambaye ameachiwa mikoba na Zuber Katwila ambaye ametimkia Ihefu. Inatajwa kwamba Vincent Barnabas anakamata mkwanja wa milioni 2 kwa kila mwezi. Kocha mwingine ni Juma Mgunda, ikiwa ni mchezaji wa zamani wa Coastal Union na kwa sasa ni kocha mkuu ndani ya timu hiyo yenye maskani yake Mkwakwani Tanga. Anatajwa kukamata kitita cha shilingi milioni 1.5 kwa kila mwezi. Mwingine ni Francis Baraza, akiwa zake ndani ya Biashara United, anaendelea kufanya mambo yake huku akitajwa kukamata kitita cha shilingi milioni 2.5 kila mwisho wa mwezi. So hiyo ndio listi ya makocha wote wanaofundisha Ligi Kuu Tanzania Bara na kiasi cha mkwanja au unaweza ukaita mshahara wanaokamata kwa kila mwezi. Na katika listi hiyo tunaona makocha watatu ambao sio wazawa wamekuwa kinara katika listi hiyo, ikiongozwa na Sven Vandenbroeck ambaye anakamata kitita cha shilingi milioni 20.7 akifuatiwa na ARISTICA CIOABA kutoka kwa matajiri wa jiji Azam FC, na yeye akikamata kitita cha shilingi milioni 20.7 kwa mwezi, lakini pia bila kumsahau Cedric Kaze anakinoa kikosi cha watoto wa Jangwani ambaye na yeye akikamata kitita kinono kabisa cha shilingi milioni 18 kwa mwezi. Hiyo ndio listi ya makocha ambao wanakamata mkwanja mrefu zaidi katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata updates na matukio mbalimbali ya kimichezo, kiburudani yanayojiri Tanzania na ulimwenguni kote. Mimi sina la ziada na kuaga kwa sasa na kuambia bye bye.